Huku serikali ikishinikiza kuafikiwa kwa mfumo wa 100% wanafunzi kujiunga na elimu ya sekondari msingi na kidato cha kwanza sawia na kuafikiwa kwa mtaala mpya wa elimu, wadau katika sekta ya elimu ya watu wanaoishi na ulemavu na wale wenye mahitaji maalum Mtwapa, kaunti ya Kilifi, wanadai kuachwa nyuma, kwani wengi wa watoto hao wangali majumbani kutokana na gharama ya elimu wanaohitaji.
Kufikia sasa ako na umri wa miaka 13 na hajaenda shule. Shule zenyewe tuseme hakuna hata vifaa vya hao watu wa autistic.
Kwa sababu shule ziko very expensive, na akiangalia sasa mimi uchumi wa sasa na sina kazi, ni mtu wa kutafuta biashara ndogo ndogo ama vibarua ili nipate riziki ya kula kwa kila siku.
Maureen Amina, mzazi wa mtoto anaishi na ulemavu, anasema licha ya watoto wengi wenye mahitaji maalum kutimu umri wa kwenda shule, wangali majumbani.
Sasa nilikuwa ninaomba serikali iingilie kati katika hawa watoto sana sana wa akili. Nilikuwa ninaomba tu shule ziweko, ziwe karibu na ziwe na vifaa za watoto kama hawa.
Serikali kuu na pia ya county tujaribu kuona ya kwamba all the schools, if possible, the government schools ziwe ziko na units ambazo zitasaidia watoto hawa ku accommodate watoto hawa.
Wadau katika elimu ya mtoto mlemavu wakiongozwa na afisa wa miradi katika shirika la Special Olympic Kenya, Skola Mghoi, wametaja uhaba na umbali wa shule za wanafunzi wenye mahitaji maalum, gharama ya elimu ya mtoto mlemavu, matibabu na unyanyapaa katika jamii kama miongoni mwa changamoto ambazo wamezitaka serikali kuwajibikia sawia na kuziimarisha familia ili kuweza kujitegemea kimaisha.
Inahitajika elimu ili wazazi waweze kuaccept kwamba si kurogwa na huyu mtoto anaweza ishi kama na kusoma kama mtoto mwingine wa kawaida. Na kwa special schools wengi wanahitaji school fees, na ukiangalia hali huku mashambani si hali. So mzazi anarudi nyumbani na mtoto kwa sababu amekosa school fees ya kumpeleka huyu mtoto shuleni. Kilifi tulikuwa na target ya watoto 168, lakini wale tumeidentify kwa sasa ni 334.
Nilidharauliwa sana, niliambiwa wenzako wamezaa watoto wazuri, wewe unaleta mtoto kijego hapa. Si, hatutaki mambo ya majini hapa nyumbani, nenda huko, kama ni kufa ukafe naye huko ulikomtoa huyu mtoto.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.